Karibu. Siku ya leo ndio tunatamatisha Nendeni Week, na tunawaomba nyote mkaweza kusaidia evangelism team, na wanafanya kazi nzuri. Na kwa sababu ya hiyo bado tutakuwa na crusade kule Kata Mwingi kuanzia saa 9 ya mchana, na nyote mnakaribishwa. Jumapili ijayo itakuwa ni Tithe Sunday. Bahati Central District leo watakuwa na ushirika wao tukimaliza hii ibada, na itakuwa kule Youth Church. Jumapili ijayo nayo tutakuwa na meza ya Bwana kule kwa youth. Sacco members nao wanawauliza wale hawajachukua receipts zao watembelee meza yao pale nje. Welfare nayo inaendelea. Kama hujawahi jiandikisha, tafadhali jiandikishe. Tunao wenye wanasimamia youth na PDI, wanaulizwa wachukue muda mfupi sana wakikuja hapa mbele kutujulisha mambo machache. Church van KCT bado inauzwa kwa hivyo kama bado unaitaka bado unaweza tembelea ofisi yetu hapa juu. Tunaye mgeni Kansela Irongo, sijui kama yuko. Anaweza wave watu. Kwa sababu ya muda hatutampatia nafasi ya kuongea, lakini kuna vitabu zenye ameandika mnaweza muona pale nje, na ni vitabu zinaweza saidia nyinyi. Haya, retirement of elders announcement nitaisoma vile imeandikwa. Receive Christian greetings in accordance with the Presbyterian's Constitution, PCEA Bahati Martyrs Parish Succession is privileged to announce that some of our able active elders have attained the retirement age from their active roles of shepherding. The said elders are Elder David Kariuki Thuku, Makongeni District, Elder Henry Wanyoike Wajege, Bahati Annex, Crescent District. The retirement service shall be held on Sunday, 25th September 2022, here at PCEA Bahati Martyrs Church during Kikuyu service. All other services within the parish shall run as usual. However, the said elders will be introduced in every service and gifts presented to them as directed then. Kindly commit the retirement service in prayers as you purpose to attend. We celebrate the victory of the Lord together. Tangazo la harusi. Mwatangaziwa ndoa kati ya Anthony Stephen Cairo wa St. Paul's University Chapel, Nairobi na Nelly Catherine Njoki Gitau wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupiga ndoa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, ndoa hii itaunganishwa katika kanisa la PCEA St. Cuthbert Church, Red Hill Parish, tarehe 24 mwezi wa Septemba mwaka huu wa 2022 saa 4:30 asubuhi. Hili ni mara ya kwanza kutangaza. Pia tuna familia ya Bishop Charles Miri Kago, wametutumia kadi maridadi ya kurudisha shukurani kwa vile mlisimama na wao wakati walikuwa wamepoteza mama yao. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Chacha, chairman wa PDI, na niko na matangazo kidogo mawili matatu ambayo nilikuwa nataka kuwajulisha kama kikundi cha PDI. Kwanza kabisa ningetaka kushukuru na kuappreciate wachungaji wetu, session na elders kwa ile support ambayo mmeendelea kutupatia katika hii kazi ambayo mlitupatia ya development ya kanisa. Tunaendelea vyema na ningetaka kuwashukuru nyinyi wote pia kama members kwa ile support ambayo mmeendelea kutupatia. Mnakumbuka mwezi wa Julai tulikuwa na fundraising, na najua wengi wenyu wanauliza tulipochanga pesa mbona hakuna kazi imefanyika? Na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwajulisha ndiyo kazi inaendelea, lakini ni vile lazima tunaanza na paperwork. Kuna kazi nyingi sana inaendelea, kuna approvals ambazo zinahitajika, na ndio manake hamjatuona kwa ground. Na nataka kuhakikishia very soon, very soon mtaona kazi ikianza, lakini kwa hakika kazi inaendelea. Ningetaka pia kuchukua nafasi hii kuwajulisha vile tulisikizana, kazi ama contributions na harambee zinaendelea kufanyika katika districts. Na ningetaka kuchukua nafasi hii kushukuru sana zaidi district ya Buruburu 3 and Buruburu 4. Tuwapigie makofi ndio niwaambie kwa nini. Tulipopeana target, tulisikizana na tukasema kila district iko na target yake. Na nataka kuwajulisha Buruburu 3 and 4 vile nimesema wamefikisha target ya Julai, wamefanya target yao ya August, ingawaje August ilikuwa very slow, na tayari wameanza kuchanga pesa ya September. Si wamefanya maajabu? Na inabidi wapigiwe makofi tena, si ndio? Kati na hao pia ningetaka kushukuru pia Eastleigh Section 3 West, wanafuata karibu sana na wamefanya target yao Julai wamemaliza, na August wamebakisha 2,000 kwa target yao. Sio ni mzuri? Aya, amsemi. Sio ni mzuri? Nasema hivyo ili to encourage, ili tujue bado harambee na contribution na target zetu zinaendelea katika district. Na hiyo kazi inaendelea vyema. Tuko mwezi wa 3 Septemba, na ningeuliza zile districts ambazo hazijafikisha targets za Julai na August, tafadhali tuendelee, tutie bidii. Na nikisema hayo, mchungaji Barusa, niseme tafadhali, tulisikizana na tukaelewana mambo ya targets, na sote tukakubaliana zile targets tumesikizana, tutakuwa tukichanga hizo pesa kila mwezi for the next miezi 24 for the next 2 years. Na nataka kuambia, and I'm very sure majority ya members wetu wamekubaliana na sisi hizo targets ni achievable. Si ni kweli? Si ni kweli? Na tulisikizana. Kama unaona kama member wa kanisa and you feel those targets si achievable, tafadhali, tafadhali usiende ukitangaza kusema hizo targets si achievable, kwa sababu tulisikizana na tunajua ni achievable. Na wengi wetu, majority of us, tunajua na tunakubali hizo tuta achieve, na ukijua tunaweza achieve hizo targets, tafadhali ambia wenzako, encourage them ili tuweze kufanya ile kazi tulisikizana. Hiyo sio kazi ya mchungaji, si kazi ya session, si kazi ya elders, hiyo ni kazi ya Mungu ambayo tunafanya. Na nataka kuencourage sisi wote tuwe positive katika Hiyo kazi kulingana vile tulisikizana. Ya tatu, before nimalize, hapo mbeleni tulikuwa na committee ya PDI na pia tulikuwa na technical team. Hiyo technical team ambayo tulikuwa nayo ilikuwa inafanya kazi ya kuchora, kuchunga ile buildings tunafanya bila malipo yoyote. Na vile tuko na project kubwa tukasikizana, tunataka kuwa na consortium ya technical professionals ambao watatusaidia kama ni kuchora wakati tunajenga electricals, mechanicals, QS quantity surveyors wote. Very soon tutatoa notice ili kama kuna members wetu katika kanisa ambao wako qualified in those professions, tafadhali wa apply ili tuwe na consortium from the church before tuende nje, ambao tutakuwa tukifanya kazi nao, na hawa watakuwa tunawalipa, hawatakuwa natufanyia kazi bure. Ningetaka pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wale walikuwa wanafanya hiyo kazi bure. Tuna QS Kimari, tuna wakili Kireka, nimemwona mahali, Engineer Njeri Woto, Engineer Wanyoike na wengine wengi. Ningetaka kuwashukuru na pia ku encourage wakati ukifika wa bid ili tuendelee na kufanya hiyo kazi pamoja. Si ni sawa? Tumesema hiyo kazi itaendelea na itafanyika, si ndio? Asante sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Jina ni Francis Maina. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nasimama kwa niaba ya wanarika wa Bahati, na mambo ni matatu, ya kwamba Jumapili ijayo tunaosha magari huku Bahati. Tafadhali, gari yako itaweza oshwa ama ikose kuwa imefikiwa kwa sababu idadi yetu ni ndogo. Tuachie tu kitu kidogo ili tukaweza kuendeleza kazi ya wanarika. Si ni sawa sawa? Tafadhali usitupite. Ya pili ni kwamba tuko na mission yenye tumekuwa tukitangaza, na pale kuna bendera karibu na gate ya kuingia. Mission iko Chogoria kuanzia tarehe 21 hadi 25 huu mwezi, na wanarika wengine hawana fedha za kutosha, na Biblia inasema katika Warumi 10 kutoka 14 kwamba watamuita aje ambaye hawajamwamini, na watamwaminije kama hakuna ambaye amewaongelesha ama hakuna mtu amewahubiria. Na kama tunataka wahubiriwe, Biblia inasema lazima watumwe, kwa sababu fedha zinahitajika pia. So tunawaomba kwamba pale kwa canopy kuna wanarika wameketi hapo, tafadhali support us in any way that you can, tuachie chochote ambacho utaweza. Bwana asifiwe. Ya mwisho, tuna retreat. Kanisa sema retreat. Retreat ya wanarika iko Disemba kuanzia tarehe 28 hadi 28 hadi tarehe 2 Januari, lakini tuanze na mission. Mission kama ni basi mbili, wacha retreat ikuwe basi moja, maana tumeitwa kuhubiri neno la Mungu. Bwana wabariki. Amen.
Bwana.